Uhali gani na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani, makala yetu ya michezo ambayo inaangazia masuala kadhaa, lakini kubwa tunakuwa na mada ambayo tunaijadili hapa kwa siku husika. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, wachambuzi wangu ni Ally Mayay pamoja na Rashid Seif, lakini kama ilivyo ada tuangazie mengineyo ambayo tuko nayo, na kwa kuanzia ni kufahamishe kwamba kamati ya Olimpiki Kimataifa IOC na waandaaji wa Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 wamekubaliana kupanga tarehe mpya kufanyika kwa michezo hiyo, lengo likiwa ni kupunguza gharama. Chama cha soka nchini Hispania kina mpango wa kupeleka majina timu nne za juu kwenye La Liga ili ziwakilishe Hispania katika michuano ya Ulaya msimu ujao. Uamuzi huo unaweza kufikiwa endapo msimu huu wa La Liga hautomalizika kutokana na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona. Klabu za Barcelona, Real Madrid, Sevilla na Real Sociedad ndizo timu zinazoweza kufaidika na mpango huo wa chama cha soka endapo klabu zote zitakubali. Hata hivyo, mkutano ujao wa klabu na waendeshaji wa ligi hiyo ndio utakaoamua kupitisha pendekezo hilo la chama cha soka, japokuwa kunaweza kuzuka hali ya sintofahamu. Bondia Anthony Joshua anayeshikilia mikanda ya WBO, WBA na IBF amemuita ulingoni Tyson Fury mwenye mkanda wa WBC wapigane kutafuta bondia namba moja duniani kwenye uzito wa juu. Endapo wawili hao watapigana, mshindi atachukua mikanda yote minne, na hiyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa bondia kufanya hivyo, kwani mara ya mwisho aliyeweza kufanya hilo ni Lennox Lewis. Joshua amesema Fury kuwa kama anataka kujiita bingwa wa dunia basi akubali kupigana naye kwa sababu yeye ana mikanda mitatu. Endapo pambano hilo litawezekana, basi litapigwa kwenye uwanja wa Wembley. Na tukirejea hapa nyumbani, ni kufahamishe kwamba timu ya Polisi Tanzania imedai ina hali mbaya ya kiuchumi ikiwa ni mwezi mmoja sasa tangu Ligi Kuu Tanzania Bara kusimama kutokana na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona. Makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania Robert Munis anasema pamoja na kusimama kwa ligi hiyo, mahitaji ya wachezaji yanaendelea kuwepo, hivyo uongozi unajikuta upo katika wakati mgumu.
Sikuambii shida ambayo iko ni shida kubwa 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 kubwa, na katika historia yangu ya mpira na uongozi wangu sijawahi kuona shida kama hii. Hii shida inagusa timu, hii shida inagusa mikataba na ni dunia nzima imestack. Sasa hatujui tutafanya nini, kwa sababu wako wachezaji wanaendelea na programu zao kutokana na kwamba zile programu tumebadilisha na wamepewa programu na walimu. Tunakutana kupitia kwenye WhatsApp group ya kwetu kujua nini kinachoendelea, lakini maisha yapo, mishahara inatakiwa iwepo, zile gharama za uendeshaji zinaendelea, na unajua wengine wote walikuwa na bima, zile bima zinakaribia kuisha, kwa hiyo lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo lazima tuendelee, lazima tuwape mishahara, na hali ni ngumu ukizingatia timu zetu zilikuwa zinategemea nini katika vipato vyetu? Wafadhili moja, gate collection mbili. Sasa hii tumestack, watoto wamestack, inakuwaje?
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amewaagiza wenye viti na viongozi wa kijiji, mitaa, kata, halmashauri na wilaya mkoani mwake kuvifungia vijiwe vyote vya michezo ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Michezo ya karata, michezo ya pool, michezo ya darts na michezo mingine inayofanana na hiyo. Katika kipindi hiki tuiache kwanza, tuendelee na shughuli zingine za uzalishaji mali. Huu sio wakati wa kucheza karata, wa kucheza bao, wa kucheza pool, wa kucheza darts. Huu sio wakati wake. Ninatoa wito kwa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa kupita maeneo yote ambayo inachezwa michezo hii, kuchukua hatua na kuifunga mara moja.
Naam, ni hayo leo kati ya mengi ambayo tumekukusanyia kutazama mengine yanayoendelea huko ulimwenguni. Nimekufahamisha kwamba wachambuzi wangu ni Ally Mayay pamoja na Rashid Seif. Athari zinaweza zikawa chanya ama hasi, lakini tukianzia na athari hasi za maambukizi haya ya virusi vya korona imeanza kuonekana Hispania. Sasa ni kama vile ni dhahiri ligi kwao haitomalizika, hivyo wanaangalia mbadala ni nini, kwa sababu mashindano ya Ulaya lazima yafanyike.
Na moja kati ya malalamiko makubwa, unajua Kwenye ligi mara nyingi wale washindi, of course, hata katika mjadala mkubwa ukiangalia kwenye mitandao ambao walikuwa wanajadiliana kuhusiana na hilo, hawakuwa na tabu, hata vilabu vingine havikuwa na shida pale ambapo inapotajwa Barcelona na Real Madrid kuweza kuwakilisha katika michuano ya kimataifa ya UEFA. Lakini Sevilla na Real Sociedad hapa chini bado kumeonekana kuwa na pointi ambazo kama vilabu vingine vingeweza kucheza zingeweza kufikia.
Vinaweza kuvifikia.
Kwa hiyo mjadala mkubwa uko hapo, lakini mjadala mwingine waga upo kwenye timu za kuteremka daraja, kwa sababu timu za kuteremka daraja huwa ni mjadala mkubwa, kwa sababu kuna timu nyingine ambazo zinapiga hesabu kutokana na idadi ya mechi zilizobakia, kama zingefanikiwa kucheza pengine zingeweza kushinda na zikabakia, kwa sababu unavyozungumzia ligi ya Spain pamoja na ligi ya Ujerumani ni miongoni mwa ligi ambazo zilikuwa zinakuwa zinapozungumzia masuala ya haki za matangazo ya televisheni. Ligi ya Spain na ligi ya Ujerumani walikuwa na program ya miaka 5 ambayo ndani ya miaka 5 walikuwa wanashuti wangeweza kufika hata ambapo ligi ya Uingereza hivyo, kwa sababu ligi ya Uingereza ndio ina thamani kubwa kwenye haki za matangazo ya televisheni. Sasa hivi tunavyozungumzia ule mkataba waliosaini mwaka 2019 mpaka 2022 wanaingiza dola bilioni 12 ligi ya Uingereza. Kwa hiyo ligi ya Spain na ni miongoni mwa ligi ambazo pia zilikuwa zinakuwa kwa kasi kutokana na mkakati ambao walikuwa nao. Kwa hiyo vilabu kuteremka daraja kwa kweli vinapambana sana, kwa sababu vinajua kuna vitu vingi sana watakosa kama wateremka daraja. Kwa hiyo moja kati ya athari ni hapo hasa kwenye haki za matangazo ya televisheni. Kwa hiyo vilabu vinaona kabisa kwamba pamoja na kwamba na vimetetemeka kiuchumi, lakini kama mambo yatakaa vizuri ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili vinaweza kurecover. Na kwa sasa hivi tumeona vilabu, baadhi ya vilabu sio tu Uingereza, hata Ujerumani, hata Italia vina bondi, kwa sababu huwa ni mapatna na mabenki. Kwa hiyo wanachukua fedha kama vile kwa mkopo, kwa sababu wanajua ndani ya miaka miwili au miaka mitatu uwezo wa kulipa wanao. Sasa kwa vilabu kuteremka daraja ni miongoni mwa mjadala mikubwa inayojadiliwa katika La Liga. Kwa hiyo kwenye kupata ubingwa huku wala hakuna shida, lakini kwenye kuteremka daraja na hawa nafasi ya tatu na nafasi ya nne ndio wamezua mijadala, kitu ambacho ni lazima wakae, kwa sababu ligi ya maamuzi, unajua kanuni za ligi huwa kwa mujibu wa sheria hazitakiwi kubadilika mpaka ligi imalizike. Kanuni zinatamka kwamba bingwa atapatikana baada ya kucheza mechi kadhaa, atakapokuwa na pointi nyingi.
Kadhaa, yes.
Au kwa hili kubadilisha kanuni ni lazima wadau ambao ni vilabu wakae kwa pamoja, wajadiliane na wakubaliane, waridhie, ndio huyo anakuwa bingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vitazua mjadala mkubwa na vitu vingi, na rekodi zote zinakufa.
Mjadala, yes.
Unapojua ligi inapokufa, maana yake ni kwamba rekodi zote zinaondoka. Hata wewe Rashid, kabla ulikuwa umefunga magoli yako 10, hayo tunayaondoa. Kwa hiyo bwana Rashid, usihesabu kama na magoli 50, kwa sababu yale magoli 10 ya msimu ule tuliyafuta, kwa sababu msimu ulifutwa.
Hayapo tena.
Kwa hiyo hata magoli uliyofunga huwa yanafutwa.
Rashid, unafikiria sasa ni wakati wa mashirikisho haya ya michezo pamoja na wasimamizi wa ligi kuanza kufikiria mbadala wa ligi kutomalizika, lakini mbadala wa kuelekea msimu ujao wa mashindano, nani ashuke, nani apande, nani awe bingwa
Yaani uwezekano huo ni wakati ambao wa kukaa na kufikiria, lakini wakati jambo lolote ambalo unapoenda kwenye maamuzi ya mwisho huwa lina athari ndani yake, athari ambayo itakuwa ni chanya na hasi.
au hasi?
Ukiangalia mashirikisho mengi barani Ulaya na sehemu nyingine duniani hayaangalii athari ya kutomalizika ligi, wanaangalia athari za kiuchumi ambazo watakutana nazo wakati ambapo wanamaliza ligi, na ndio maana ligi nyingi zinalazimisha even msimu uende mbali zaidi, na ndio maana FIFA wakatoa pia option ya baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwezi Juni waendelee ku extend kwa muda mrefu ili kuweza kukava eneo hili.
Za kiuchumi. Usogee. Wa extend.
Kwa hiyo ukitazama kiundani, mashirikisho yanaweza kaa na waza hivyo kumaliza tatizo hili, kwa maana kumaliza ligi, na ndio ingekuwa option nzuri, lakini nyuma yake kuna sababu ambazo zinawafanya wafanye hivyo, na ndio maana ukiangalia kila njia ambayo wanajaribu kuifanya unaona ni njia ambayo inakaa inaweza ikaiumiza club ama shirikisho ama vilabu kwa ujumla. Leo unazungumza Hispania, wanataka kuanzisha njia hiyo, na moja kati ya mataifa ya Ulaya ambayo yameathirika zaidi, Hispania ni namba 2.
Hispania.
Ukiitoa Italy inafuata Hispania.
Italy.
Lakini England kuna ripoti ambazo zilikuja, wao walikuwa wanafikiria kwamba wale wa timu ambao ziliwapa nafasi ama zilichukua nafasi ya kuishirikisha ama kuiwakilisha England msimu huu hapa kwenye UEFA, ndio timu hizo hizo ziende.
Ziende tena.
Alafu kwenye issue ya kushuka daraja ya kupanda daraja, timu yoyote isipande daraja lishuke daraja. Ila championship kule kama ligi daraja la kwanza, timu ambayo imeshika nafasi ya kwanza na ya pili zipande.
Daraja la kwanza.
Ligi mwakani iwe na timu 22, lakini waondoe michuano mmoja ambao ilikuwa ni Carabao Cup, ilikuwa imependekezwa wabakie na FA.
22. Carabao.
Kwa hiyo obvious ukiongeza idadi ya timu zikiwa 22, ratiba ya mechi zinaongezeka.
FA na
Kwa hiyo unaondoa michuano mmoja, alafu hii inakuja compensate idadi ya ongezeko la timu na mechi. Wakati unafanya hivyo, mwakani ama msimu ukimalizika, badala ya kushuka timu tatu zinashuka timu tano. Lakini watu wakaja question, unazipeleka timu zile zile.
Timu 5.
Kuna baadhi ya timu zimefanya vizuri na wana deserve kuingia UEFA msimu huu, ikiwemo Leicester City ambayo msimu uliopita hawakuingia, wamekuwa katika msimu bora chini ya Brendan Rodgers.
Of course. Hawakuwepo.
Hawa unawafikiriaje?
Unawafikiri.
Unawaumiza.
Chanzo hicho na mgogoro.
Lengo hilo hilo ukilipeleka Hispania, unaona linaingia hivyo hivyo. Atletico Madrid amemtoa Liverpool, alikuwa na vision nzuri na alikuwa anajiona na nafasi ya kuingia
Atletico Club ya
Afu leo
kuingia
UEFA.
unasema kwamba kuna Real
Leo unamwambia
hayupo.
Sociedad pale yuko juu juu.
na Getafe. Kwa hiyo kuna mtihani mkubwa sana, ndio maana kuna baadhi ya timu wanakuambia hata UEFA yenyewe kuna ripoti imetoka wanasema mchezo ligi inaweza kupelekwa mpaka Agosti ikafanyika. Lengo ni kuhakikisha kwamba inamalizika ili vilabu visikumbane na athari za kiuchumi.
Na athari. Kifupi sana Ali, kabla kuingia kwenye mada ya leo.
Na kwa mfano, yani kwa jinsi ambavyo dunia ilivyo sasa, madhara makubwa, nilikuwa nazungumzia mfano wa kitu ambacho kinaumiza zaidi ni haki za matangazo ya televisheni ambazo ni fedha nyingi. Kwa mfano ligi ya Uingereza, zile mechi huwa nyingine hazionyeshwi pale Uingereza. Domestic mechi. Kuna mechi wameuza kwa package. Kuna package nyingine ambayo zinaonyeshwa nje pale Uingereza hazionyeshwi, thamani yake bilioni 5, dola bilioni 5. Sasa hizo ndio ambazo zinaumiza vichwa. Zile za ndani bilioni 4, lakini zile za ambazo zimeuzwa nje ambazo tunaoziona ni sisi tulioko nje ya Uingereza, thamani yake ni dola bilioni 5. Wanafanyaje kuweza kucompensate? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinalazimisha kwamba hata kama ratiba itakuwa tight, basi lazima wacheze mechi hata baada ya siku mbili. Uingereza wameona kutokana na miundombinu yao inawezekana kabisa ukacheza mechi baada ya siku mbili. Yaani ukacheza leo hapa, baada ya siku moja ukapumzika, siku ya pili ukacheza.
Baada ya siku mbili.
Lakini tofauti labda na mazingira yetu sisi hapa Tanzania, let's say useme ucheze leo Mtwara, alafu baada ya siku mbili ukacheze Kagera, baada ya siku mbili ukacheze Mbeya, hiyo ni kitu ambacho, lakini kwa wenzetu ambao miundombinu yao imekaa vizuri, wao wanaweza kucheza.
Kagera. Inawezekana. Sawa, ni washukuru sana kwa hayo ya utangulizi, lakini mada yetu ya leo inahusisha hali ya viwango vya magolikipa wetu. Tunaangazia hapa hali ya viwango vya magolikipa wetu. Goalkeeper ni eneo muhimu sana kwa maana mechi haichezwi kama hayupo. Lakini je, hapa Tanzania tunajivunia viwango vya makipa tulionao? Haijalishi wanatoka ndani au wanatoka nje.
Kwa kweli goalkeeper kwanza ndio sehemu muhimu kuliko wachezaji wengine wote. Na umuhimu wake ndio sababu unaona hata pale anapopata injury goalkeeper anasubiriwa. Hawezi kutolewa nje. Hawezi ukasema mimi bana strike beki atatibiwa pale pale dakika 5.
Atibiwa ndani ya uwanja.
Sasa hiyo yenyewe inathibitisha umuhimu. Lakini ndio sehemu ambayo unajua goalkeeping ndio sehemu ambayo ndio mchezaji ambaye wanafanya mazoezi magumu kuliko mazoezi mengine yote. Yaani sijui striker, sijui beki, sijui winger, sijui, hakuna mazoezi magumu. Mazoezi ya goalkeeper ni mazoezi magumu, na ndio sababu goalkeeper ni watu ambao kwanza wana muda mrefu wa kucheza kutokana na kazi wanazofanya, lakini ndio sehemu potential kuliko maeneo yote. Kwa hiyo ukizungumzia hapa Tanzania kwa magolikipa kweli, kwa sasa hivi, kwa kizazi hiki cha sasa hivi, hapana shaka kweli bado ukilinganisha na magolikipa ambao walikuwa wana prevail miaka ya nyuma, ambao walikaa kwa muda mrefu, watu kama kina, kwa sababu mpaka sasa bado rekodi, ingawa ndio, lakini kwa rekodi iliyopo Tanzania ni Mahadhi marehemu Omar Mahadhi, pamoja na Mambo Sasa ndio magolikipa of course walioshiriki ile AFCON ya mwaka 80 ambao ndio wameshatambulika kwamba ndio goalkeeper best, lakini baadaye wakaja kutokea hadi kina Mwameja. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ukiangalia ni moja kati ya maeneo ambayo bado yameonekana kuwa na mapungufu mengi kutokana na kwanza training session zao. Ukitaka kuangalia wewe ingia tu kwenye mtandao, kuna training sessions zile za magolikipa ambazo unaziona wanafanya sehemu nyingine duniani, sehemu nyingine yoyote. Ukiangalia alafu ukaenda kuangalia training session ambazo magolikipa wetu wanafanya, unaona kabisa kwamba kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo yanahitaji mazoezi mengi kweli kweli, kwa sababu kazi ya msingi ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie nyavuni. Kudaka ni baadaye kudaka, lakini kuzuia mpira usiingie nyavuni. Kwa hiyo ana aina nyingi sana za mazoezi. Yaani goalkeeper kuna mazoezi mengine, tulishai kwenda sehemu moja, kuna mazoezi mengine anaambiwa aangalie huku alafu anarushwa mpira. Yaani anaambiwa angalia huku alafu anarushwa mpira.
Angalia kwa mpira unarushwa huko.
Yaani aibie huu mpira utakuja sehemu ahisie.
Akisie tu
Yaani kuna mazoezi pia ya kuhisi.
Miongoni mwa mazoezi ambayo goalkeeper anafanya, unaangalia huku alafu unarushiwa mpira lakini usikugonge. Hakikisha ule mpira unauzuia usikugonge. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinafanya eneo hili kuwa gumu, lakini kwa kweli kwa kwetu hapa bado pana mapungufu katika kuandaa magolikipa, hasa ukiangalia hata magolikipa walio wengi unaona wanaanza kufanya yale mazoezi ambayo ni angalau ya professional, wameshafika katika vilabu vya ligi kuu. La wakati hayo mazoezi wanatakiwa wafanye wakiwa katika level ya chini. Kwa uliza kina Juma Pondamali tangia wanacheza pale Jangwani bado wako wadogo kina Juma Pondamali. Of course ndio wakati ule wanaruka, lakini wanafanya mazoezi wakiwa na miaka 16, miaka 17, under 17, under 14 wanafanya mazoezi ya goalkeeping. Lakini walio goalkeeper wengi sasa hivi of course labda ukimtaja huwezi kuacha kumtaja Juma Kaseja. Ni miongoni mwa goalkeeper ambao wameonekana tangia wako vijana kwamba huyu tangia wako watoto kwamba huyu anaweza kuwa best goalkeeper na akaendelezwa kweli akathibitisha kuwa ni goalkeeper.
Wako vijana.
Kwa hiyo kwa eneo letu kwa kweli bado kwa goalkeeper wa Tanzania.
Okay. Rashid, kuna haja kuendelea na mjadala wa nani Tanzania One kwa sasa, au nadhani nguvu ielekezwe kwenye kuwatengeneza hawa magolikipa kuendana na ushindani wa ongezeko la magolikipa wa kigeni kwenye ligi yetu?
Hakuna haja ya kujua nani Tanzania wani ama si nani Tanzania wani. Lengo ni kuhakikisha unakuwa na wachezaji wengi ama magolikipa wengi ambao wenye ubora katika eneo lao. Ukimsikiliza vizuri Ally Mayay anazungumzia kama eneo muhimu sana. Unajua umuhimu wa goalkeeper ni kwamba kosa moja la goalkeeper linaigharimu timu. Yaani goalkeeper akifanya kosa moja timu inagharimika. Tofauti na striker akienda kukosa nafasi moja akafunga ya pili, ataambua amefunga, atasifiwa. Lakini goalkeeper akifanya kosa moja naweza likamshusha hadhi yake kubwa. Na weza nikatoka nje nikatoa baadhi ya mifano nje ya Tanzania. Loris Karius 2018 mpaka anaingia fainali ndio alikuwa anaonekana ndio goalkeeper bora.
Of course.
Fainali timu yake inafunga magoli 4, yeye anaruhusu goli moja kutokana na uzembe wake.
Anaruhusu goli moja.
Timu imefunga magoli 4, goli lile linaenda kumnyima tuzo, anapewa Thibaut Courtois mara baada ya michuano kumalizika.
Lile goli Thibaut Courtois, yeah.
Lakini kwa sababu gani? Alifanya kosa moja likamgharimu.
Moja tu, yes.
Lakini ukija kutazama wafungaji waliofunga wakaongoza walikosa magoli mengi kuliko kosa moja ambao walifanya.
Kuliko kosa moja la goalkeeper.
Lakini kosa moja lilishusha ile thamani yake na ubora wake kutokana na kile ambacho amekifanya. Toka hapo rudi katika fainali ambayo Liverpool wanakutana na UEFA, na Real Madrid UEFA.
Na Real Madrid.
Makosa mawili ambayo anafanya Loris Karius golini yanaigharimu Liverpool, anafungwa magoli 3. Kati ya yale magoli 3, magoli mawili ni makosa ya mlinda mlango ambayo yanamfanya pia maisha yake ya Liverpool yaishie pale. Fikiria kama yale makosa mawili asingeyafanya, maana yake Liverpool isingeathirika. Msimu unaofuata anasajiliwa Alisson Becker, Liverpool inaenda kuwa mabingwa. Sasa ukizungumza eneo la goalkeeping ni eneo, yani ni eneo muhimu sana kwa sababu kosa moja la mlinda mlango linaenda kuiathiri timu kwa pamoja. Kwa hiyo kama sisi tusiangalie nani namba 1 au namba 2, tunatakiwa tuhakikishe tunaendelea kuwakuza magolikipa ambao wamekuwa bora.
Umuhimu.
Na bahati nzuri zamani tulikuwa wanatajwa sana kina Aishi, msimu uliopita kina Aishi Manula, lakini vizuri sasa hivi kuna baadhi ya magolikipa wameanza kuibuka. Kwa mfano hapa tunapozungumza Aishi Manula analingana sawa na clean sheet na goalkeeper wa Coastal Union Sudi Abdallah Dondola,
Japo jina lake halitajwi.
Halitajwi
halitajwi, lakini ni miongoni mwa walinda milango ambao wamekuwa bora sana kwa kipindi chake ndani ya Coastal Union. Ameshika nafasi ya kwanza, pamoja kwamba amecheza michezo mingi, lakini kufikia kwenye hatua wanazungumzwa kwenye clean sheet sawa na mlinda mlango ambaye amekuwa bora kwa kipindi cha karibuni ni moja kati ya kitu ambacho
Kwa kipindi na watu wanamtaja kama miongoni mwa walinda milango bora. Lakini kwenye line ya simu kwa sasa tuko na mlinda mlango wa zamani wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, Peter Manyika, mkongwe huyo. Manyika, wewe umecheza kwa nafasi yako kama goalkeeper na sasa ni kocha wa magolikipa. Pengine watu wanatamani kujua uwezo wa sasa wa makipa wetu na wale wa zamani wakati unacheza.
Unajua, ukifananisha huko nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa yani. Kwa sababu huko nyuma sisi tulikuwa tuko kwenye wakati, nadhani ilikuwa wakati rahisi sana kwetu sisi, lakini ulikuwa ni mgumu vile vile. Ukisema rahisi, sisi wenyewe tulikuwa tunaweza kujitathmini katika kila mbinu tunayocheza na katika mazoezi tunayofanya, na tulikuwa tusimamiwi, tulikuwa hatuna makocha magolikipa, tulikuwa tunajiongoza sisi wenyewe, tunajipa mbinu sisi wenyewe, Na ujanja tu ambao tunautumia katika kazi yetu ya kulinda goli. Wakati huko nyuma ulikuwa hata ukicheza katika gemu unamwangalia kipa mwenzako, kiwango chake anakicheza siku hiyo na wewe kiwango chako unacheza siku hiyo. Kwa hiyo ina maana wakati ule nyuma kulikuwa na mashindano ya kipa na kipa. Kipa mwenzako akifanya sehemu mbili na wewe unatamani ufanye sehemu tatu kusudi uweze kumpita yule kipa mwenzako. Kwa hiyo makipa kwa makipa tulikuwa tunaoneana wivu ndani ya dakika 90. Yaani tunataka tufunikane ndani ya dakika 90. Na tulikuwa tunachukulia mechi kama vile sikukuu au kitu ambacho unakwenda pale kuonesha vitu vipya au kiwango chako kipya kwa mashabiki wanaokuzunguka. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unajua makipa wengi sana wanaonekana hawajiamini hata kwenye goli, wanakuwa kama waoga fulani hivi. Ndio kwamba kuna makocha magolikipa na wanajitahidi sana kuwasimamia na wanajitahidi sana kuwaelekeza, lakini wamekuwa wazito wazito sana kwenye kushika maelekezo na katika ujanja ule, zile mbinu wenyewe kuzitumia ndani ya game.
Magolikipa wengi wanafungwa magoli ya mbali, tatizo lipo wapi?
Kama nilivyokuambia ni ujanja. Yaani hawako wachangamfu ndani ya dakika 90, haiko mchangamfu. Ina maana hata kulisoma goli kwamba hapa nimekaa katika position ya mpira, ukija nitaweza kusave, hapa nimekaa. Unaweza kumkuta kipa ameacha goli wazi kabisa, hata mpigaji hata kama hajui, lakini anaona kabisa kwamba kule kuna uwazi, akipiga akibahatisha inakuwa goli. Umeona? Hicho nacho ni kikubwa sana, kikubwa sana ambacho wanapungukiwa, ule ujanja wa kusoma game kwamba sasa mpira uko sehemu gani na mimi nikae sehemu gani, nitoke mbele au niwe nyuma au nicheze na utamkuta kipa dakika 90 anakwenda ndani, anakwenda kwenye sita, anarudi zake hivi nyuma, mpira kule ukiwa unacheza naye kasimama kabisa kakunja nne, anaangalia kule, yani ile kujishughulisha kuwapanga watu wake na nini, inakuwa ngumu kwake kutoa sauti, kupanga huku kwa seti mabeki kabla tukio halijatokea, inakuwa ngumu, anakuwa mzito kabisa. Hata ukimkumbusha atafanya mara moja, mara nyingine anakaa anasinzia, anaangalia tu wenzake. Ikitokea kosa sasa ndio anaanza kuambia wenzia wakati tayari haina faida.
Hapa inaelezwa kwamba makocha wengi wa magolikipa Tanzania mnalalamikiwa kuwa mazoezi mnayowapa magolikipa wenu ni ya kawaida mno kiasi cha kwamba mnashusha viwango vyao. Hili lina ukweli?
Bado kuna udhaifu kwenye coaching na bado kuna udhaifu kwa makipa wenyewe, lakini nina hakika makocha wanajitahidi kadri ya uwezo wao kuwaandaa vijana, lakini hawa vijana wamekuwa wazito sana sasa hivi kushika yale maelekezo ya walimu wao. Na pia walimu kwa upande mwingine, walimu wengi sana wa makipa wanafuata sana YouTube. Akiangalia mazoezi kwenye YouTube basi naye anachukua, akifika pale anapanga vikonikoni, anazunguka kipa, anachukua hapa, anazunguka, yani ionekane tu kafanya mazoezi mengi pale, lakini mazoezi anatafuta nini? Anamtengeneza nini kipa wake? Anamtengeneza nini kipa wake wakati ule? Sasa hilo nao pia ni tatizo, tunakuwa na matatizo yao kama sasa hivi. Hata ukimwambia kocha mwenzako anaona kama vile unamshusha.
Ongezeko la magolikipa wa kigeni kadri siku zinavyozidi kwenda kunaashiria nini sasa kwenye soka la Tanzania?
Makipa wa kigeni mimi nasema ni changamoto, wanaleta changamoto, lakini hata kuangalia viwango vya makipa wa kigeni ni vya kawaida kama vya kwetu sisi, lakini kwetu sisi mimi nadhani wanashindwa kujielewa tu, wanashindwa kujielewa. Ni makipa ambao wana talent, unaona bwana, lakini kinachotuangusha sana saa nyingine sisi ndiye kasumba. Unajua sasa hivi tuna kasumba ya kusema kwamba tumlete mgeni labda kwa siasa hizi na nini, umeona, lakini vijana wetu wapo na vijana wetu wanaweza, na tukiwasimamia wanaweza, na wenyewe vijana wetu na vile wajitambue sasa hivi, wajitambue. Kwa nini wanakuja makipa wageni wengi? Kwa nini wanakuja makipa wageni na sisi tupo? Hata sisi wakati tunacheza kule walikuwa makipa wa nje wanakuja sisi wengi, na anakuja anaweza kakaa mechi vile vile, kwa sababu anakuta mapambano ya ukweli pale, watu wanapambana.
Shukrani sana kwa mchango wako na maoni yako katika hilo. Nitakuja kuwasikiliza hapa wachambuzi wangu wana lipi la kuchangia hapo, lakini wakati huu wacha tupate mapumziko mafupi.
Karibu sana, tumerejea na tunaendelea kuangazia mada yetu iliyopo mezani. Tunaangaza ama tunajadili kuhusiana na hali ya viwango vya magolikipa wetu. Niko na Ally Mayay pamoja na Rashid Seif. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Ali, awali hapa tulikuwa tunamsikiliza kocha Peter Manyika anasema wakati wao kulikuwa kuna ushindani, yani baina ya magolikipa walikuwa wanaoneana wivu, huyu akifanya save mbili mwingine anataka yeye amlipe.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Tusaidie, ulikuwepo na ukaona maisha yalikuwaje?
ni kweli. Ushindani ulikuwa ni mkubwa, na hata kocha wa timu ya taifa alikuwa anapata wakati mgumu. Yaani ukiangalia labda kuna Peter Manyika, kina Saukambi, unakuta kina Steven Casimir Nemes, unakuta wote wapo kwenye peak na wote wanacheza. Kwa hiyo hata kocha wa timu ya taifa alikuwa anapata tabu. Ushindani kweli ulikuwepo. Nilikuwa nazungumza hapa off record, nilikuwa nazungumza Manyika, yani mkimaliza mazoezi ya kawaida, mkimaliza mazoezi yale mazoezi ya kawaida, program ya mwalimu, yani mwalimu kashamaliza, okay, haya kesho utaonana.
Program ya mwalimu ile.
Manyika anashika mipira anabakisha wachezaji kama watano hivi. Anaweka mipira mumpigie. Alafu yani mumpigie tu mashuti, anaweza akachukua hata dakika 45 dakika 50. Lakini mkipiga mashuti, yani ili apate mashuti mengi, yeye ndo anakwenda kuikimbilia mipira. Na wakati ule mipira sio mingi kama sasa hivi, mipira si. Wakati ule mipira mitano tu. Mfano mazoezi na mipira mitano tu. Kwa hiyo anaikimbilia huko, anakuja kuwawekea tena. Haya pigeni, mnapiga. Sasa hiyo yenyewe inaonyesha namna ambavyo walikuwa wanathamini kazi yao. Kwa hiyo kwa kweli ushindani ni kweli. Ushindani ulikuwa ni mkubwa na hata haiba. Unajua goalkeeper sio goalkeeper, unajua ni kiongozi namba moja. Yaani ukiachilia mbali kocha, kwa wachezaji wa ndani goalkeeper ni kiongozi baada ya kocha. Ndio sababu goalkeeper haiba yake anatakiwa kuwa kiongozi, kwa sababu kutokana na umuhimu wa eneo la goalkeeper, kama alivyozungumza Rashid Kaba, akifanya kosa moja, ukifanya makosa mbele huko hakuna shida, lakini ukifanya kosa hapa kwenye golini unafungwa. Kwa hiyo goalkeeper ndio ana jukumu la kuwaongoza walinzi wote, ukiachilia mbali center half, lakini mtu mwingine wa mwisho wa kuwapanga walinzi ni goalkeeper, ambaye muda wote yeye anakuwa anawakomandi na sio kuwaomba, ni kuwakomandi. Kwa hiyo ukiangalia hata haiba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuangalia. Angalia magolikipa hao wote hawataki na Nemes, ukiangalia kina Mwameja, ukiangalia kina Juma Pondamali, ukiangalia jinsi walivyo futi 5 point something, futi 6. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinazingatiwa kwenye ubora wa goalkeeper. Kwa hiyo kwa ushindani alichozungumza Manyika ni kweli ushindani uliokuwepo miaka ya nyuma katika eneo la goalkeeper. Sasa hivi kwa kweli bado. Kwa hiyo unaweza ukachukua magolikipa labda wanne au watano, wakati ukiangalia katika ligi hizo ambazo kina Manyika wakati wanacheza au wakati kipindi sisi tunacheza, ukiangalia goalkeeper kuanzia si goalkeeper wa CDA kina Mahadhi, marehemu mtoto Mahadhi, Rashidi Omar Mahadhi, lakini yeye alikuwa anadaka goalkeeper, huyu Mfaume alikuwa anasubiri. Ukienda Tukuyu Stars goalkeeper wao namba moja alikuwa, ukienda Mbeya City, I mean wale wakati ule walikuwa Meko, au ukienda Ushirika, magolikipa wote ukiwaangalia yani almost wako sawa sawa. Kwa hiyo hata goalkeeper, I mean kocha anapokuja kuchagua timu ya taifa, labda atachagua wa Yanga na wa Simba kwa sababu hiyo kwamba hawa wana experience ya kucheza katika mechi za kimataifa, kwa sababu siku zote katika vilabu hivi ndivyo vilikuwa vikipata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Viwango vinalingana yakiwakilisha. Rashid, kadri siku inavyozidi kwenda idadi ya magolikipa wa kigeni kwenye ligi yetu inaongezeka. Kuna timu ambazo unaweza ukaiona ni timu ndogo tu, lakini na golikipa wa kimataifa, kwa maana wa kutoka nje ya Tanzania. Maana kutumia neno kimataifa, hata wa kwetu pia ni wa kimataifa kwa sababu wanashiriki mashindano ya kimataifa. Rashid.
Mbeya City alikuwa
Ya idadi ya walinda milango wa kigeni wanaongezeka, na ukitazama vilabu vinakuwa havijaridhika na walinda milango ambao wapo nao, lakini bado mara nyingi hawa walinda milango wa kigeni wanapokuja wamekuwa hawana uhakika wa moja kwa moja kuonesha kwamba wao ni bora kuliko hawa magolikipa wazawa. Mara nyingi nao wamekuwa wanajikuta katika changamoto mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi unaweza kutazama baadhi ya magolikipa wa kigeni ambao tupo nao. Kwa Yanga yupo Faruk Shikalo na Metacha Mnata ambaye ni nani huyu mzawa.
yuko Farouk Shikalo na Metacha
Mzawa.
Lakini fikiria mwalimu katika mchezo wa kwanza wa mchezo mkubwa alimwamini Metacha badala ya Shikalo.
badala ya Shikalo
Na of course Metacha alifanya kazi kubwa sana.
Save nzuri sana, yes.
Lakini ukitazama huyu Shikalo ndio alisajiliwa kwa fedha kubwa ili kuja kuwa goalkeeper nambari 1.
goli namba moja
Lakini huyu ambaye alikuwa kawekwa kwa ajili ya kuwa goalkeeper nambari 2 amepewa nafasi na mwalimu ambaye alikuja hayajui wote wawili, hamjui Shikalo hajawahi kufanya naye kazi wala huyu Metacha hajawahi kufanya naye kazi, lakini ameridhika nao akasema Metacha una deserve. Na ukimtazama hata sasa hivi Luke ukimwamsha usingizini mlinda mlango wako nambari 1 atakwambia Metacha.
namba moja
Nimetacha.
Rudi kuenda kwa KMC Jonathan Nahimana na Juma Kaseja.
Wamekuwa nao wanapambania namba. Yaani sio pamoja kwamba Naima na ni mlinda mlango nambari 1 wa Burundi na amecheza pia AFCON, amedaka na alikuwa na performance kubwa sana nakumbuka katika mchezo dhidi ya Nigeria.
AFCON of course. Nigeria mechi ya kwanza hii.
Lakini bado amekuwa Juma Kaseja anapokuwa mzima na yeye anapokuwa mzima, bado kumekuwa na kigugumizi cha mwalimu nani ampange, pamoja na Kaseja umri wake na namna alivyo sasa hivi.
On and off.
Nenda Azam FC, of course Azam FC ukimtazama Razak Abalora yupo mbele
Balora.
Ni ngumu kumtoa pale moja kwa moja.
kumtoa, lakini amekuwa na makosa binafsi ambayo yametokana na maturity yake.
Mechi za mwisho hizi.
Unajua mlinda mlango sifa yake kwa kawaida, kadri ambavyo umri unasogea ndipo kiwango kinapanga, lakini Razak yeye alivyo mgeni
No, anakuwa bora zaidi.
Anaenda opposite.
hakui, yani yeye alivyokuja ana makosa yale yale. Kwa hiyo nafikia hatua mwalimu anajaribu, anawapa nafasi akina Mwadini ili kujaribu kuangalia kupata test tofauti. Kwa hiyo kwa magolikipa wa kigeni kwa hizi timu kubwa hizi, tasema hizi ambazo zilikuwa nafasi nne za juu msimu uliopita,
Yule Malawi yuko Mbeya nani? Malawi yule.
Yupi? Owen Chaima hayuko tena Mbezi.
Si ndio alikuwepo?
yupo
Si ndio? Owen Chaima yupo.
Chaima Singida.
Sasa hivi yuko, ndio alikuwa Mbeya, si ndio alikuwa Mbeya?
Kuna yes.
Sasa ukitazama katika walinda milango wa nne, katika hizi timu nne, mmoja tu ndo ambaye unaweza kusema huyu ana nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi ambao ni Razak Abalora. Ukitoa Simba ambayo haina, katika hizi timu tatu ukiwapata walinda milango wote wapo fit kwa sasa hivi, unaona kabisa kwa scenario nzuri ambayo timu zote walinda mlango wao wapo fit. Yanga ambao ni Yanga, unaona kabisa bado goalkeeper mzaa amekuwa na nafasi.
Mzawa na nafasi.
Kwa hiyo still bado magolkipa wa kigeni wanaokuja wameshindwa kuprove moja kwa moja kupata nafasi na kuwa mkubwa, kwa sababu lengo la kumleta mlinda mlango mgeni yeye awe bora kuliko wale ambao waliokuwepo, kwa sababu klabu imeshindwa kuwaamini
Mgeni.
Bwana.
waliokuwepo ndani.
Asante Rashid. Idi Pazi ni miongoni mwa magolikipa ambao walifanya vizuri sana miaka ya nyuma na kucheza timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini pia hata klabu ya Simba. Tunaye kwenye line kwa hivi sasa. Uwepo wa magolikipa wa kigeni ndio ambao tunautazama zaidi hapa kwenye ligi kuu. Huoni kama unatoa wakati mgumu kwa taifa, kwa maana ya inapofika sasa kocha anataka kuita kikosi cha timu ya taifa Tanzania, akitazama huku idadi ya magolikipa wa kigeni inaongezeka?
Hii inamaanisha kwamba kiwango chetu cha soka sasa kinazidi kuporomoka. Kwa nini? Kwa sababu kadri tunavyoita magolikipa wengi wa kutoka nje, ndio tunaporomoka. Kocha anakuwa anapata tabu. Kwa mfano sasa hivi timu ya taifa kila anapoita utaona anakariri magolikipa kwamba Aishi Manula atamchagua Metacha, lakini kwenye golikipa namba 3 leo atakuja Kasubi, leo atakuja Kisu, leo atakuja nani, unaona anapata tabu. Kwa hiyo hapa hata hawa wawili ambao wananini sasa hivi wanavutana hapa, namuona Aishi na huyu nini Metacha, bado vile vile kwamba makipa bado tuna nini, yani tuna matatizo. Tuna matatizo sana. Ndio maana unakuta kwamba vilabu sasa vingi vinaleta magokipa wa nje.
Tazama idadi ya magolikipa wa kimataifa ambao wako hapa, kwa maana kutoka nje ya Tanzania, wengi wao wana sifa kwamba wamecheza mashindano makubwa kama AFCON. Hii ni sifa pia kwa soka la Tanzania bila shaka.
Ndio narudi pale pale kwamba kwa mfano huyo kipa wa KMC ya Kinondoni nadhani amecheza AFCON huyo, sawa, lakini pale pale anagua na Juma Kaseja yuko pale, nadhani wako pamoja, lakini kuna wakati Juma nadhani ndio alikuwa golikipa namba 1 na yule alikuwa namba 2.
Jonathan Nahimana.
Kwa nini? Ina maana Juma alikuwa na nini? Juma Kaseja alikuwa yuko vizuri kuliko yule, umeona? Lakini bado nasema narudi pale pale kwamba magolikipa wetu kwa nini wanaruhusu kwamba mpaka mtiririko wa magolikipa wengi wa kigeni wanakuwa wengi? Hapana, hatujafikia huko. Wapo magolikipa ambao wanaweza, isipokuwa tu wanakosa changamoto kwamba hawa kwa mfano hawa akina kuna Aishi yuko vizuri, lakini Aishi ana matatizo ambayo madogo madogo ambayo bado yanamuumiza, lakini yuko vizuri. Lakini kama atasimama kweli kweli, Juma huyu Meredija singefikia kumwita Juma kwenye timu ya taifa, umeona? Lakini leo Jiji amefikia kumwita Juma. Jamani, bado kuna tatizo hapa.
Kama misingi ya aina ya makocha magolikipa wote ni wachezaji wa zamani, wako wamerudi kwenye klabu, wanasaidia kuwanoa hawa magolikipa wa sasa. Pengine ni mifumo au ni nini hasa?
Hebu nataka niambie, ni kocha gani ambaye unaweza kusema kwamba anaweza, sijui mimi si, lakini kwamba kuna dunia hizi timu zetu nazo, sio kwamba kipa tu mradi nilichezea Lipuli zamani au nilichezea Majimaji na kwa ndio nafundisha. Hilo nayo ni tatizo. Yaani timu zetu nyingi walimu wanaowafundisha vile vile, sio kwamba yeye alicheza tu kwamba nini alicheza, lakini anashindwa kumwelekeza. Hilo nayo ni nini, na naona kwamba kuna matatizo kwamba timu nyingi za ligi kuu hasa Tanzania makocha wanawafundisha magolikipa hapana, mimi siwakubali. Sasa hilo nalo liko tatizo moja kubwa, kwa sababu kwa nini Aishi kila siku ana nini, ana tatizo ambalo bado ndio linashindikana, linashindwa kutatulika. Kwa nini?
Kwa nini sasa tunamzungumza Aishi zaidi wakati inaonekana karibia magolikipa wote wa Tanzania, yani magolikipa wote wa Tanzania makosa yao ni yale yale ambayo watu wengi wanamnyoshea Aishi, labda kwa sababu ndo kipa chaguo la kwanza.
Ndio maana mimi nikupoint sana Aishi, kwa sababu Aishi ndio kioo, umeelewa? Sasa hawa wengine mimi siwafuatilii sana, hawa wengine ndio hivyo hivyo tu, mradi bora twende, lakini mimi namwangalia Aishi ambaye ndio kioo. Aishi si ndio tunasema Tanzania One. Sasa Tanzania One akienda sambamba, basi hawa wengine watakwenda, lakini namuongelea sana Aishi kwa sababu ndiye kioo, umenielewa? Ndio maana nasema kwamba bado tatizo lingine, magolikipa wenyewe sasa hawana yani ni hiyo ya kusema kwamba mimi na tatizo kila siku napigwa kelele tatizo hili, hebu ngoja niende kwa yule pale nikamuulize hivi, mimi tatizo langu hili ni hili, nifanye nini? Wanashindwa hiyo. Sasa wanakuwa ndio hivyo, ndio twende bora twende, kwa sababu nimeshasema kwamba vilabu haviko katika hiyo kabisa, kwamba walete kwamba mtaalamu kwenye mabenchi ya fundi kwamba ni wao wanakuambia kitu, akitoka Abdalla mlete Selemani pale. Ni klabu ipi ambayo katika hizi zetu zina kocha makipa ambaye mzoefu? Umeelewa? Hilo tatizo, yani kwamba katika vilabu hivi vyetu kuna kipa kocha gani wa makipa ambaye unaweza kusema yule anaweza kumweleza goalkeeper na goalkeeper mwenyewe akakubali kwamba anaelezwa hapa. Sijui, mimi simuoni.
Asante kwa maoni na mchango wako Idi Shaban Pazi. Huyo father mwenyewe anasema miongoni mwa mambo aliyozungumza hawakubali kwanza makocha wa magolikipa waliopo katika klabu hizi, lakini kingine anasema magolikipa wenyewe wana tatizo kwa sababu mtu unajijua wewe udhaifu wako ni huu, lakini kwa nini hutaki kuufanyia kazi udhaifu wako angalau kwa kwenda kutafuta ushauri kwa magolikipa wa zamani wa timu ya taifa Tanzania au kwenye klabu hizo waliotamba enzi hizo?
Ufanyia kazi. Na mimi nafikiria hiyo ndio changamoto kwa maana ya magolikipa kujijua. Amezungumza Idi Pazi kwa sababu Idi Pazi ni moja kati ya magolikipa ambao walikuwa wanajua ku anticipate timing ile mipira ya kurani, yani utatamani, yani goalkeeper Idi Pazi akiwa anadaka utatamani lipigwe shuti ambalo linakwenda kwenye nguzo, uone jinsi ambavyo anavyotoa ule mpira, anavyotoa, lakini kuutoa jinsi anavyoruka na kuweza kuugusa, afu anaugusa kidogo tu, alafu anatoa chini akiwa salama, alafu anawapanga mabeki. So unajua magolikipa walikuwa wanapanga, ndio walivyokuwa wanafanya Idi Pazi. Kwa hiyo alichokizungumza Idi Pazi cha msingi of course ndio pamoja na mambo mengine, lakini swala la kutambua kwamba mimi nina weakness hizi, natakiwa nizifanyie kazi. Nafikiri huo utashi ndio magolikipa walio wengi wanakosa utashi tofauti na walivyokuwa wao kina Idi Pazi.
Katika soka la wanawake tunaye hapa golikipa wa zamani wa timu ya soka taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars Fatuma Omari, moja kati ya magolikipa ambao wana sifa za aina yake, yawezekana hata kwa sasa watu wengi ambao wanacheza, yani wachezaji wengi hawa wanawake, kwa haraka haraka ukimuuliza unataka kuwa kama nani, anaweza akasema nataka kuwa kama Fatuma Omari ambaye bado anazitumikia hizi timu kama kocha wa magolikipa. Lakini kutaka kufahamu huku pia kwenye soka la wanawake wenyewe wanafanyaje ili kupata magolikipa bora kikosini.
Kwa upande wa soka letu la wanawake, mimi naamini kwamba kila mchezaji anaamua yeye mwenyewe position ipi acheze. Kwa hiyo pia tunaangalia sana kwenye ligi wakiwa wanacheza, tunajua huyu ni golikipa ambaye anajifunza na huyu ukimpa mwendelezo anaweza akawa golikipa mzuri.
Tumeona makipa wengi wakifungwa mabao ya mbali, pia hawazungumzi na mabeki. Hii imekaje?
Kwa upande wetu wa wanawake, mimi naamini kwamba ujue Unapomfundisha mtoto wa kike tofauti pia na unapomfundisha mtoto wa kiume au kijana wa kiume. Kupokea maelekezo kwa wengine inakuwa ni rahisi, kwa wengine pia inakuwa ni uzito fulani hivi kutokuelewa nini anatakiwa afanye wakati akiwa kwenye game.
Na kwa unavyoona, nini changamoto ya magolikipa wanawake?
Unasema
Kwa unavyoona, nini changamoto ya magolikipa wanawake?
changamoto iliyoko kubwa kwamba kwenye vilabu vyao hawana walimu wa kuwafundisha, kwamba wakiwa kwenye vilabu vyao mara nyingi yani wanatumia tu kwamba ni ile programu ya mwalimu wa ndani, wachezaji wa ndani wanavyofundishwa, na wao wanakuwepo kwenye mjumuisho. Mwisho wa siku akitaka kucheza labda full game ndio anamtoa golikipa anampeleka kwenye eneo lake la golini. Lakini kiujumla kwamba kwenye vilabu vya timu za wanawake hakuna walimu wanaofundisha zaidi ya Ruvuma Queens ambao ni mimi peke yangu nikiwepo na wafundisha huko.
Okay. Nini kifanyike sasa huku kwenye soka la wanawake?
Mimi nachodhani kwamba walimu ambao wameshapita kwenye hizi kozi ndogo ndogo na wale ambao wamecheza katika hiyo position wajitokeze, wawachukue hao mabinti, wawaendeleze kuwafundisha. Mwisho wa siku watapata maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wao ambao watakuwa wanawasimamia na kuwaelekeza.
Viwango vya sasa vya magolikipa na wakati wewe unacheza, unaona kuna utofauti?
Utofauti upo. Utofauti upo tena, naweza nikasema ni mkubwa, kwa sababu kipindi mimi nacheza nilikuwa bize sana na kazi yangu, nilikuwa naipenda kutoka moyoni. Pia nilikuwa najichanganya sana kufanya mazoezi na wavulana ambao tayari wameshanizidi kwenye hiyo position kwa muda mrefu. Ila sasa hivi wengi wanakuwa wanaibu, hawawezi kujichanganya kufanya mazoezi na wavulana. Nategemea tu labda nikitoka hapa ndio niende kwenye klabu yangu ndio nitafanya huko mazoezi basi.
Na kwa ujumla sasa, ukiwa kama golikipa mkongwe, lakini pia unatazama soka kwa ujumla huku wanawake na wanaume, nini kifanyike kuondokana na makosa haya ya kujirudia kwa magolikipa wote?
Yes. Mimi nachodhani hapo cha msingi kwamba makocha tuwe na mwendelezo wa kufundisha programu ya golikipa. Isiwe kwamba leo golikipa wangu ana tatizo la mipira ya mbali kufungwa, alafu nikimpeleka mazoezini namrudisha tena kwenye mazoezi tofauti na lile kosa ambalo limetokea. Mimi nachodhani walimu tuwe tu na mwendelezo wa mazoezi. Tusiwe na mrudio wa mazoezi kwamba mwalimu mchezaji leo amecheza akafunga goli la mbali, nikimpeleka mazoezini kesho nampeleka diving au nampeleka akafanye catching, wakati najua kabisa tatizo lake ni mipira ya mbali. Kwa hiyo lazima nijue tatizo lake na tatizo lake nilifanyie kazi ili kuweza kupunguza makosa kwa kuwa na mwendelezo wa mazoezi, inamaanisha.
Feti, asilimia 90 ya mazoezi yako wakati wote ulikuwa ukifanya na Juma Kaseja, mtu kama Shaban Kado, pengine yamekujenga kuwa bora kiasi hicho ulicho mpaka sasa?
Naamini kwa sababu watu ambao nilikuwa nakuwa nao muda mwingi ni watu ambao wanapenda mazoezi na wanaheshimu mazoezi kutokana na position yetu ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo na mimi kwangu ilinijengea kujiamini na kuweza kufanya vile vitu ambavyo wao walikuwa wanavifanya kwa wakati ule. Ndio mpaka leo hii nakuja kuacha mpira kucheza katika hiyo position, bado naweza kusimama golini nikacheza na nikashindana na mtu ambaye sasa hivi ndio anacheza.
Asante sana kwa mchango wako Fatuma Omari katika hilo, lakini bado tuko na wadau hapa wanatamani pia kusikia na wenyewe wanachangia nini kwenye mada yetu ya leo, hali ya viwango vya magolikipa wetu. Na tunaye Jamal Rwambo kwenye laini ya simu, pengine angetuambia na yeye analipi hasa la kuzungumza kwenye hili.
Viwango vya makipa wetu na vitazama katika timu wanazochezea, na nimezigawa hizi timu katika makundi mawili au matatu. Kundi la kwanza ni zile timu ambazo zinamilikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa katika timu hizi zinazomilikiwa na majeshi, utaona kwamba viwango vya makipa wanazochezea timu hizo vipo juu na wamedhihirisha hivyo katika michezo mbalimbali walioicheza na timu zile ambazo zinaitwa labda kubwa, timu ambazo zina majina makubwa. Nadhani kitu kilichochangia viwango vya makipa wanaochezea timu hizi za majeshi ni nidhamu waliokuwa nayo katika mazoezi, katika kambi na hali kama hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi hali ya viwango Vya makipa wanaochezea timu za majeshi, hasa hivi vyombo vya ulinzi na usalama, vipo juu na kulingana na ligi ilivyoendelea, wamevitendea haki. Alafu eneo lingine ni hao makipa wanaochezea timu nyingine, nao wamejitahidi kwa kiasi kikubwa katika ubora wao. Wapo makipa wakongwe ambao wameendelea kuonyesha ubora katika nafasi hizo. Kipa kama Juma Kaseja huwezi kumwacha katika grupu hilo. Aishi Manula anaingia katika ukongwe, naye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Beno Kakolanya amecheza vizuri katika nafasi yake na katika muda aliopewa kucheza. Katika grupu lingine la makipa ni wa makipa kutoka nje, nao kwa nafasi zao wengi wamejitahidi kucheza vizuri. Razak ameonyesha uwezo mkubwa, bado amekuwa kipa mzuri. Shikalo japokuwa na muda mfupi katika ligi ya Tanzania, lakini pia ameonyesha uwezo mkubwa. Kipa wa KMC huyu Jonathan nadhani naye pia ameonyesha uwezo mkubwa.
Tunawapima vipi hawa magolikipa kwa kusema kwamba ni bora au ana viwango bora, ilhali tunaona klabu nyingi zinahangaika kutafuta mabeki wazuri, kutafuta washambuliaji wazuri, hali ambayo pengine pia inaweza isiruhusu sana mashambulizi yale ya hapa na pale, kwa maana uwezo wa golikipa mmoja mmoja tukauona.
Ya, uwezo wa makipa unaonekana katika nafasi zao moja moja, maanake baada ya wote kushindwa kuwazuia washambuliaji, wanakwenda kukutana na makipa, alafu makipa hao wanazuia michomo yao washambuliaji na wanaonekana wazuri. Ubora wa makipa unaonekana kwa yale wanayoyafanya uwanjani. Ubora wa mabeki pia unapodhihirika ndipo pale viongozi wanawajibika sasa, ili kuondoa lawama kwa makipa, angalau waimarishe mabeki hao, makipa waendelee kuwa makipa wazuri. Nani sasa hivi utamuuliza kwamba Kaseja sio kipa bora, Kaseja sio kipa mzuri? Wengi wanashangaa kuona kwa umri wa cheza, kwa umri wa Kaseja na muda aliokuwepo uwanjani, unaona hali anayo, matokeo anayoyapata akiwa uwanjani. Wengi wanatamani wamchukue Kaseja, ambaye Kaseja huyo huyo miaka mingi tu iliyopita alikuwa anaonekana labda sio kipa bora kutokana na maneno tu ya Watanzania na wale wasiotendea haki watu waliojituma viwanjani. Kwa hiyo mimi nasema makipa wanajitahidi na nafasi zao ni ngumu, zinaangaliwa na kila mmoja, na wakati fulani ubovu wa makipa hauelezwi na mashabiki, lakini ubovu wa makipa unaelezwa na wachezaji wao wenyewe. Mtu kashindwa kutimiza wajibu wake kama beki, mtu ameshindwa kutimiza wajibu wake kama kiungo. Lawama hili asionekane kwamba amekosea, pale kipa ametuangusha, jambo ambalo sio kweli. Makipa wengi wamefanya kazi nzuri na wote tumeshuhudia. Angalia kipa wa Namungo pamoja na uchanga wa timu ya Namungo, angalia nafasi ya Namungo, angalia matokeo aliyoyapata Namungo alipocheza na timu zenye washambuliaji wenye utu wa kutafuta magoli. Kwa hiyo kwangu mimi,
Asante, tunatamani kuendelea pia kusikia mchango wako, lakini kwa bahati mbaya muda wetu unatutupa mkono, maana mapema leo tulifanya pia mahojiano na kocha mkuu wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, Etienne Ndayiragije. Pamoja na hali zote hizo za viwango, lakini yeye ndiye mtu ambaye ana jukumu la mwisho la kupata ile cream team. Sasa yeye pengine atusaidie kwa namna ambavyo anavyoviweka viwango vya magolikipa wa Tanzania, hasa hasa wakati anapotaka kuita timu.
Makipa wengi wamebadilika sana, wameanza kuendana na soka la kisasa ambao linahitaji kuparticipate kwa kila jambo ambalo linapitika uwanjani. Wamebadilika wengi, naona kuwa wameanza kucheza na miguu, wameanza kuparticipate, hata kukumbusha wachezaji majukumu yao, anasogea na ni position muhimu sana kwa mpira wa kisasa, yeah.
Unapitia ugumu gani wa kuwapata magolikipa wa timu ya taifa?
Ni vigumu kwanza, ni position ambayo inaomba uzoefu, inaomba kuwa na mechi nyingi za kimataifa au mechi nyingi, mechi ngumu, ili ajue wakati gani unaweza kukumbusha position zote. Kwa hiyo inaleta sana changamoto kwa sababu hakuna consistency ya makipa wetu, na Wengi walikuwa wanaanza kupanda, anafika huku ligi kuu anapotea au anakuwa haumuoni tena, na alikuwa anapaswa kuwa na mwendelezo mzuri. Lakini pamoja na hayo nimeona kuwa kuna faida kuwa imepatikana kwa mkipa kama David Kiso, ameenda Kenya, kaonesha uwezo mkubwa. Ni timu ya Gor Mahia, ni timu ambayo imeshiriki hadi imefikia mbali makundi ya Champions League. Ni timu kuwa Kenya yeye anaanza na anacheza mechi zote, na afu na pia kurudi kwa Kaseja kumeweka tena, kimewapa chachu wengine makipa kama Aishi, unaona kama na yeye amebadilika. Watu wote wameanza kujitoa katika kucheza ile chenye mpira unataka. Kwa hiyo tatizo tu ni hilo ya kuwa ya kupata wengi, kwa sababu hata hivyo angalia wachache sana. Kwa hiyo hata kuchagua hupati, hakuna competition kubwa sana ya makipa kwa sababu sio wengi sana wako wanaonekana, na halafu pia napako changamoto la height ya urefu, kwa sababu ni position ambayo inaomba at least uwe na nguvu au uwe na urefu fulani.
Makipa wengi sana hawadumu kwa muda mrefu katika kiwango chao. Tatizo lipo wapi?
Mimi nafikiria cha tatizo kwanza liko kwenye ni coaching, kwa sababu makochi wengi wa kisasa kwenye modern football, makochi nao ni watu ambayo wanafanya kozi nyingi, kwa sababu imekuja kugundulika kuwa academy nyingi tunazo hapa kwa ambazo zinaweza kuandaa hao makipa ni chache sana, kwa sababu mara nyingi wanatumia tu kwa sababu alikuwa kipa ameacha, nao wanaanza kufundisha, lakini that methodology nao kujua aspect fix, kujua participate kwa kile kiko ndani, inabidi na yeye kwanza, yeye mwalimu wa makipa awe ana uwezo wa kufundisha wachezaji wa mbele, ili ajue kumfundisha, ili kipa na yeye aelewe vile vinatoka huko mbele. Sasa asiyeanza kufundishwa hayo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo na ni changamoto kwa makipa, kwa makocha wa makipa, lazima na wao waende chini, wakae kabisa, wasome, wajifunze, wajue mpira wetu nataka nini, na tukienda kwenye timu ya physical tutatumika kiasi gani, kwa sababu pawe utofauti wa maandalizi ya kipa na wakati wa timu kubwa ikiwa inafanya mazoezi, makipa wanafanyishwa warm up ili wa participate kwa timu kubwa, lakini.
Asante sana kocha Etienne Ndayiragije. Mfano rahisi sana ambao ulifika wakati watu itabidi waumize kichwa ni wakati ambapo Tanzania inakwenda kucheza na Tunisia hivi karibuni kabla ya janga hili la corona. Swali lilikuwa ni kwamba nani atakuwa goalkeeper wa kwanza kwenye ile mechi, maana Juma Kaseja ndo alikuwa ametoka kufanyiwa upasuaji. Aishi Manula alikuwa anabadilishana namba na Beno Kakolanya. Labda kidogo nasema Metacha, lakini je, imefikia wakati wa Metacha kuaminiwa kwa kiasi hiko au bado tunaendelea kukariri na mfumo wetu ule ule? Muda unatupa mkono sana. Ali pamoja na Rashid, yes.
Hata Etienne lakini amesema, alichosema ni kwamba kweli ushindani ni mdogo, yani haipati tabu yeye kuchagua kwa sababu kungekuwa na namba kubwa ya magolikipa hapa ungeweza kupata tabu, lakini as far as wako wawili watatu, kwa hiyo haimpi tabu kwenye kuchagua golikipa namba 1.
Haimpi tabu.
Yeah.
Asante, mimi ni kushukuru sana Ali pamoja na Rashid. Muda kama ambavyo nimesema wanatupa mkono. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tuwatakie usiku mwema.